Ahlan wa sahlan wa marhaba, mpenzi mtazamaji, natumai mzima wa afya popote unapoungana nami kutazama taarifa hizi za yanayojiri Jumatatu hii ya tarehe 26 mwezi Januari mwaka 2026. Karibu ni kujuza yanaibuka na kugonga vichwa vya habari. Yapo mengi tuliyokuandalia. Jina langu ni Hadia Mwasiwa. Naam, tukianza tuanze na taarifa ifuatayo ambapo wafugaji katika kaunti ya Mandera wamepata hasara kubwa huku zaidi ya mifugo 25,000 wakiripotiwa kufa mwezi huu wa Januari mwaka 2026. Kaunti ndogo za Lafey, Banissa na hata Mandera Kaskazini ndizo zilizoongoza kwa idadi kubwa ya vifo vya mifugo, huku migogoro pia ikiwa inaathiri lishe ya makazi mengi katika eneo hilo. Kadri unavyoendelea, jamii ya Mandera zimeendelea kuhimizwa katika kukabiliana na ongezeko la uhaba wa chakula na matatizo ya kiuchumi, jambo ambalo linasisitizwa kuhitajika kuwa la dharura katika mikakati endelevu ya kibinadamu na hata katika kukabiliana na ukame.
Sasa watu hali yake hatari sana.
Wanyama wameisha. Ukileta hapa, ukienda kwa laga ama sehemu zingine, unaona mfugo imekufa. Watu wote wameleta mfugo kwa soko. Saa hii mbuzi ya 15,000 ama 20 ama 17 ama 8,000 iko 1,200.
The severity and impact of the current drought situation in Mandera is at alarm phase, and extreme dryness and urgent humanitarian needs is on a critical moment. The number of population that has been affected stand at 327,000 persons. Around 67,000 households have been affected generally. Livestock has also faced severe stress. Animal trek long distance to acquire food and also pasture. The milk production has really declined.